Kuona. Because of heart, because of heart. Moyo. Shughulikia moyo wako. Biblia inasema Samueli akawaambia Yese, hatutaketi hadi huyo atakapoitwa kutoka machungani. Na ndio maana hatuoni alirudi na mifugo, maana kulikuwa na mchungaji mwingine kule alibaki, mchungaji mtumwa, akarudi akapakwa mafuta. Mungu aliangalia moyo. Upako hauji kwa sababu umeuomba, unakuja kwa sababu ya aina ya moyo ulionao. Mungu akipendezwa na moyo wako anasema nakupa double anointing, nakupa upako maradufu, nakupa hii neema, maana hautaitumia kwa ubaya. Moyo. Sijui kama mnanielewa watoto wa Mungu. Lakini licha ya kupakwa mafuta aliendelea kupelekwa kuchunga. Yaani hawa wazazi wanajua mtoto tumepata mfalme humu ndani, lakini bado anaambia nenda machungani. Lakini Daudi alikuwa na moyo wa amani, alienda hivyo hivyo, huku ana mafuta kichwani, huku anachunga ng'ombe. Unaweza kuwa na mafuta yako lakini bado ukafanya vitu vya chini kabisa, level za chini. Haina maana hauna mafuta. It's matter of time. Mungu ana wakati wake wa kudhihirisha alichokiweka juu ya maisha yako. Amani yake aliyokuwa nayo aliitunza. Akasema licha nimepakwa mafuta, familia yangu yote anajua, baba yangu anajua, mama yangu anajua, kaka zangu wote wanajua, lakini wameniamua kunipeleka tena kuchunga kondoo, waache wanipeleke. Akaenda na mafuta yako juu, mafuta ya ufalme wa Israeli yanang'aa juu ya kichwa chake, lakini anaenda kuchunga kondoo. Kuna mtu hapa umetiwa mafuta afu unasema Bwana, mbona ulinitia mafuta? Mbona ninayoyapitia haya? Unayapitia muda mwingine kwa sababu kuna kazi nitakuonyesha. Kwa hiyo kuna mtu ameelewa hapa kwa mfano. So you may be anointed but rejected and still have peace. Unaweza kuwa umepakwa mafuta lakini ukakataliwa, lakini bado una amani. Huduma ya kupiga kinubi tunaona hapa kwa mtu anayemjua Mungu ilionekana na kumpa kibali mbele ya mfalme kwa sababu ya aina ya moyo wake. Jifikirie mtu amepakwa mafuta alafu anaitwa kwa mfalme anayejua kabisa Mungu amemkataa, alafu mimi amenipa ufalme, alafu leo ananiita tenda ya kwenda kupiga kinubi ili pepo limtoke, lakini anasema hamna shida, nitaenda kupiga kinubi. Kwa sababu ya aina ya moyo aliyokuwa nao. Akati anapiga kinubi, Biblia inasema roho chafu iliyokuwa ndani ya Sauli ilimwachia. Kwa hiyo ili uwahudumie watu roho chafu ziwaachie, angalia aina ya moyo ulionao. Mungu anaweza akashindwa kuwafungua watu kwa sababu ya roho ya hasira, kiburi, mashindano, chuki, kutokupenda watu iliyokukalia. Una upako juu yako, lakini kwa sababu hiyo haufanyi kazi kwa sababu ya aina ya moyo. Daudi anajua huyu mtu kamkataa, mimi nimeshatiwa mafuta, alafu ninaitwa eti nikampigie kinubi mfalme mwenzangu. Lakini kwa sababu ya moyo wa amani katika utumishi wake alienda. Nyie mnaopiga kinanda hapa na vinubi na nini, nyinyi ni watumishi wa Bwana. Hakikisheni mnapotupigia vyombo mnakuwa na moyo safi na moyo wa amani. Hapa naona amani zinakuwa chache. Wote wa madhabahuni, nyie mnaimba, mnafanya nini? Moyo wako ukiwa mzuri, kuna mtu amekuja hapa na mzigo, wakati anakusikiliza ukiimba tu mzigo unaondoka. Nielewaga siku nyingine, sina shida sana ya kukuelewesha. Sijui kama umenielewa mtu wa Mungu. Na Mungu alitumia majira hayo ya upweke mwituni kumwandaa na kumtengenezea CV. Kumtengenezea CV. Mungu alitumia hayo majira. Jifikie umepakwa mafuta afu bado unarudi mwituni. Unaweza ukapakwa mafuta afu bado ukawa katika training center. Umepakwa mafuta afu bado unajua mimi nilienda kusoma chuo kimoja cha Biblia. Nikajiuliza, Mungu, kwa nini unanipeleka hichi chuo wakati nimeshasoma chuo kingine na chuo kingine kina elimu kubwa kuliko hichi chuo ninachoenda. Alafu pia wanaonifundisha naona nimewazidi elimu, alafu naniambia niende. Kuna nini? Muda mwingine Mungu anaweza akakupeleka kwa watu wanyonge wakuongoze ili kukufundisha unyenyekevu.
Wala sio maarifa, ni unyenyekevu tu, kukudogoesha ili uwe mnyenyekevu mbele zake. Amepakwa mafuta lakini yuko mwituni bado anachunga kondoo. Akiwa mwituni, siku moja simba akaja na siku nyingine dubu akaja, wakabeba kondoo. Biblia inasema akawanyang'anya kondoo kwa mikono yao, na wale simba walipotaka kushindana naye alishika ndevu zao na makana yao, akachana midomo yao, akawaua. Can you imagine kama angekaa nyumbani akasema nimepakwa mafuta bwana msinisumbue, angekuwa na CV? Asingekuwa nayo. Siku moja mnakumbuka Goliathi akawa analitukana jeshi la Bwana. Lakini Biblia inasema watu wa Israeli walikuwa wanasema Goliathi anatukana jeshi la Israeli. Lakini Daudi hakusema Goliathi anatukana jeshi la Israeli. Ukisoma maandiko inasema Daudi akasema, kwa nini wewe Mfilisti asiyetahiriwa analitukana jeshi la Mungu wa Bwana? Jeshi la Bwana. Kwa hiyo Israeli wenyewe walikuwa wanajiona wao kama taifa teule, lakini Daudi alikuwa anaona kuwa Goliathi anatukana jeshi la Bwana, anamtukana Mungu kabisa. Yesu atusaidie sana. Alipoenda kule tunajua mfalme akamwambia, huyu Goliathi mwana wa Gati ni mtu wa vita tangu ujanani mwake, unawezaje kupigana na huyo mtu? Daudi akasema, bwana wangu, nataka nikupe CV. Na hii CV aliipata baada ya kupakwa mafuta. Kwa nilivyokuwa nachunga kondoo wa baba yangu, alikuja simba, alikuja na dubu, akachukua wana kondoo, lakini nikawanyang'anya kwa mikono yangu hii. Yule Mungu aliyeniokoa na makucha ya simba na dubu, leo hii ataniokoa dhidi ya huyu Mfilisti, na nitamfanya kama wale simba nilivyowafanya. Mfalme akasema, inabidi nikupe nguo na mavazi. Akasema, amani ya Kristo Yesu inanitosha, maana yule Mungu wa amani ndani yangu atamseta shetani Goliati chini ya nyayo za nini? Za miguu yangu. Na ndio maana Goliati alienda na fumo na mkuki. Unajua Goliati alikuwa ametapakaa shaba, alikuwa amevaa dili helmet ya shaba, alikuwa amevaa chepeo hapa ya shaba, alikuwa amebeba ngao ya shaba, na shaba ni ngumu zaidi kuliko chuma. Sijui kama unaelewa hicho kitu. Sasa Biblia inasema Daudi akamwambia Goliati, ewe Mfilisti usiyetahiriwa, kwa nini kunijilia mimi na mkuki na mshale? Na akasema, mimi ninakujia kwa nini? Kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asaidie sana. Alikuwa na amani ndani yake ya kumkabili Goliati kwa sababu anamjua Mungu wake. Wamjuao Mungu watatenda mambo makuu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kama unamjua Mungu afu una amani, hujamjua Mungu. Tazama jirani yako, mwambie jirani, kama unasema unamjua Mungu na una amani, hujamjua Mungu. That is what Bible says. Mjue sana Mungu. Kwa hiyo Daudi alimjua sana Mungu, akawa na amani. Hakuangalia uzoefu wa Goliati, hakuangalia ni mtu wa miraba sita, hakuangalia ukubwa wake. Alichoangalia ni kile Mungu alichosema juu ya Israeli, ya kweli ni taifa teule, na anayeshindana na Israeli anashindana na Mungu mwenyewe. Ndicho alichoangalia. Sasa Daudi ni mtoto wa 8. Namba 8 ni namba ya mwanzo mpya, ni namba ya kuzaliwa mpya. Mwezi wa 8 ninakutangazia kuna jambo jipya litazaliwa. Nasema kuna jambo jipya litazaliwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Nasema tena kuna jambo jipya litazaliwa katika biashara yako. Kuna jambo jipya litazaliwa katika mahusiano yako. Nasema mwezi wa 8 kuna jambo jipya litazaliwa katika nchi yetu ya Tanzania.